Kwa nini umeandaa mkesha wa nyama choma?
Kanisa ni mwili wa Kristo, sio jengo. Kwa hiyo kama mwili wa Kristo tunabidi tushikamane, tunabidi tuungane, tuwe kitu kimoja. Kanisa ni familia. Tulipokuwa tunakuwa tuliona, na mimi hata wewe umeishi maisha hayo. Sinia linawekwa chakula, linawekwa mezani au kwenye mkeka, alafu nyumba nzima tunaweka mkono pale tunakula. Hiyo ilijenga umoja, ilijenga upendo, ilijenga usawa.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
E bwana, leo nimepata kibali bwana cha kufika kanisani kwa mtumishi wa Mungu Prophet Komba nifanye naye mahojiano, na kama mnavyoona ni mazingira kabisa mtazamaji ya kanisani kwake, yani sehemu ambayo huwa anafanya huduma yake. Hapa ni Machimbo Kitunda, ndipo Prophet Komba huwa anatoa nabii zake hapa, anaendesha huduma zake hapa na mambo mengine. Tunakwenda kuzungumza naye kuelekea kwenye siku ya mkesha wa mwaka mpya. Ana jambo ambalo anakwenda kulifanya, na imani kabisa mtazamaji utasikiliza na utaelewa jambo hilo ni jambo gani. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, za uzima.
Salama kabisa, habari za huduma?
Namtukuza Mungu kabisa. Mungu ni mwema.
Hongera sana, naona huduma yako inasonga mbele sana. Hongera bwana.
Kwa utukufu na heshima ya Mungu. Yes.
Kuna siri gani?
Ni kujua wito wako, kuijua nafasi yako na kuwa mwaminifu kwa nafasi yako. Ndio siri pekee nilionayo.
Umezungumza kuhusu wito, kuna aina ngapi za wito, na labda unapogundua kwamba Mwenyezi Mungu amekuita, kuna dalili gani ambayo inaweza ikakujia?
Wito kwa namna mbili tu. Kuna kujiita, unaweza ukaita wito, na kuitwa na Mungu. Hapo kuitwa na Mungu inategemea ni Mungu yupi amekuita. Mungu aliye hai au Mungu miungu. Kwa inategemea na wito wako umetoka wapi.
Kuna wito wa kujiita.
Wako wengi wanaojiita.
Na dalili zake ni zipi?
Anakuwa hajui anachokifanya, anafanya anachofanya wengine. Unajua Mungu akikuita anakupa jukumu maalum la kwako la kufanya. Sasa unapoanza kutoka kwenye jukumu lako ulioitiwa kufanya na kuanza kutembea katika majukumu ya wengine, ni ishara kwamba aidha haujaitwa au haujui umeitwa kufanya nini au haumjui aliyekuita. Yes.
Hao manabii wapo na unawaona?
Sasa nafasi nzuri ya kuhukumu, lakini tukiwapima, tukizijaribu roho zao, tunaona kabisa hawajai. Kwa inatupa picha kwamba kuna namna kinaendelea nje ya neema ambayo wanasema wanayo.
Kwa nini tumefika huko na chanzo ni nini?
Lazima neno la Mungu litimie. Lazima neno la Mungu litimie. Ili nabii wa kweli aonekane, basi wa uongo lazima awepo. Kuna ni neno lililonenwa, ni unabii uliotolewa kwamba siku za mwisho ataibuka manabii wa uongo. Kwa hiyo lazima neno litimie.
Kwa neno, yani muda wa neno umefika, neno kutimia.
Yes, muda neno umefika na neno limetimia, na neno limethibitika.
Na wakati unapata wito wa Mwenyezi Mungu kwamba mwanangu nenda katumike, ulipata ama ilikujia dalili gani?
Mimi niliwahi kusema sehemu moja kwamba sijawahi kutamani, sijawahi kupenda, sijawahi kutafuta kumtumikia Mungu. Ni Mungu ndo aliyenitafuta, akanichagua, akanipenda, akaniita nimtumikie. Mimi nimezaliwa na hii neema.
Neema iliyonikuta ukubwani. Unabii au uonaji ni neema niliyozaliwa nayo. Hata familia yangu ukikutana nao ukiwauliza, watakwambia. Hata baba yangu mzazi ukikutana nao ukimuuliza, atakwambia nimeanza kufanya miujiza, mambo ya ajabu nikiwa na miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3. Baba yangu alishakutoa huo ushuhuda kwenye madhabahu yangu kabisa, akawaambia watu niweza kufanya mambo ya ajabu nikiwa na miaka 3. Nilipokuwa na miaka 9 nilikuwa naenda kwenye vipaimara, komunyo za kwanza na kuwahubiria watu. Alikuwa nikihubiri watu wanadondoka, watu wanalia. Mungu anatembea nikiwa miaka 9. Nimeanza kuombea watu rasmi na kuitwa mchungaji nikiwa form 2. Japo pana maanguko ya hapa na pale ya ujana yaliyokuwa yakitokea, yalikuwa ni mengi, lakini sijawahi kujiita. Kwa hiyo ni Mungu nimeanza hivyo. Na rasmi nimeanza kumtumikia Mungu baada ya Mungu kunipiga. Mimi sijamtumikia Mungu kwa kupenda. Mimi wanaonifahamu walikuwa wananiita Yona. Nilikuwa sitaki kuitwa mchungaji.
Ulikuwa unaitwa Yona.
Wengi walikuwa wananiita Yona, yani mbishi. Yani Mungu amwambia aende Ninawi, atakwenda Tarshishi. Nilikuwa mbishi, nilikuwa sitaki kuwa mchungaji. Nilikuwa sitaki kumtumikia Mungu kwa sababu nilikuwa na picha mbaya sana kwamba ukimtumikia Mungu lazima uwe maskini.
Au huu ulikuwa ni mtazamo wako?
Mtazamo wangu kwamba ukimtumikia Mungu lazima uwe maskini. Na mimi nilikuwa nachukia umaskini kuanzia nikiwa mtoto mdogo. Kwa nikawa sitaki kumtumikia Mungu kwa sababu nilijua nikimtumikia Mungu nitakuwa maskini.
Kwa nini ulikuwa na fikira hizo?
Na ndugu zangu waliokuwa kabla yangu nilikuwa nawaona. Kuna rafiki zangu kabla yangu nilikuwa nawaona. Walikuwa na maisha magumu sana. Alafu kila siku wanaenda ibadani wanalia.
Hawana nauli.
Hawana nauli, hawana nini, wanalia sana. Kwa hiyo mimi sasa na miaka ile mimi nilikuwa niko Roman Catholic. Walikuwa uniambii kitu kuhusu Roman Catholic. Sasa ukija kwa walokole wachungaji naona wanalia ibada nzima, alafu akitoka hapo hakuomba 500. Nikaona ulokole ni kuchanganyikiwa tu.
Okay. Kwenye huduma yako kuna maji ya upako, mafuta ya upako na vitu vingine, ama wewe unahubiri na kama hivyo wewe ni nabii?
Ninahubiri tu neno la Mungu. Ukiona nimeandaa vifaa vya kiroho kama ninavyoita, basi ni Mungu ametoa maelekezo hayo niandae, na sio mfumo wa kanisa. Hapana, sio endelevu.
Sio endelevu.
Ninaandaa kutokana na tukio au jambo maalum ambalo Roho wa Mungu amenisemesha niandae. Hapo ndipo ninaandaa, na hilo jambo au majira hayo yakiisha, hivyo vitu havitumiki tena.
Oh. Vifaa vya kiroho unatumia kwa muda fulani,
kwa majira na kwa wakati ambao Mungu ananipatia maelekezo tu. Na uwezo ukaja tu utakuta hichi ni hichi, ni kwa majira na kwa wakati ambao Mungu ananipa maelekezo.
Niliona ulizungumza kwamba Watanzania walio wengi watu wajitokeze kwenye mkesha wako wa nyama choma. Tuanzie hapo. Kwa nini umeandaa mkesha wa nyama choma?
Kanisa ni mwili wa Kristo, sio jengo. Kwa hiyo kama mwili wa Kristo tunabidi tushikamane, tunabidi tuungane, tuwe kitu kimoja. Kanisa ni familia. Tulipokuwa tunakuwa tuliona, na mimi hata wewe umeishi maisha hayo. Sinia linawekwa chakula, linawekwa mezani au kwenye mkeka, alafu nyumba nzima tunaweka mkono pale tunakula. Hiyo ilijenga umoja, ilijenga upendo, ilijenga usawa. Chakula kina nguvu ya kurudisha pendo lililopotea. Chakula kina nguvu ya kurudisha upendo uliopotea. Chakula kina nguvu ya kuweka agano jipya. Kwa hiyo tumeandaa chakula kudhihirisha upendo wa Kristo kwa matendo, sio kwa maneno. Watumishi wengi wa Mungu wanahubiri upendo, wa maneno, sio upendo wa matendo. Leo hii kahaba anaogopa kuingia kwenye makanisa ya walokole kwa sababu anajua atatengwa. Mlevi kanisa la walokole anaambiwa akae viti vya nyuma kwa sababu ananuka pombe. Unaelewa? Lakini sio agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alituagiza upendo. Ndio maana yule kahaba alimsogeza karibu yake na aliruhusu ashike miguu yake. Alienda kwenye harusi ya Kana, alikuwa anaonyesha upendo kwa matendo. Sisi Small tunataka kuonyesha upendo kwa matendo. Kwa tunaandaa chakula, tunaandaa vinywaji, tutaviweka nje hapo kwenye uwanja wa kanisa uliouona. Majiko yatapangwa hapo, sio ndani ya kanisa. Kwa hiyo hata yule kahaba ambao amezoea kujiuza miezi yote 12, lakini tarehe 31 akipita hapa akiwa amevaa mavazi yake ya ukahaba, anaruhusiwa kuja kuchota chakula na kula
bila ubaguzi.
Hatubagui. Ninajua ukila kile chakula ukitoka, kuna kitu kitagusa ndani ya moyo wako kwamba hawa watu wana upendo, na tutakuwa tumetimiza amri kuu ambayo Yesu Kristo ametupatia.
Ibada hiyo itafanyika sehemu gani? Yaani location ni wapi?
Machimbo kanisani, hapa hapa kwenye madhabahu inaonekana nyuma yangu. Ni hema kubwa sana kama unavyoliona. Tutafanya hapa hapa, chakula kitaandaliwa, kitawekwa hapo nje. Kwa wanaotokea mjini, shuka Banana. Kama wakuja na pikipiki, waambie tu tunaenda Machimbo kanisani kwa Nabii Chris.
Na namba za simu labda?
0656 20 34 66. 0656 20 34 66.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.